Ateba. Winga huko anaanza Chasambi, winga huko anaanza Elie.
Panzu. Ana Kibu anakaa nje.
Kagoma. Hiyo mechi ya kimkakati, mechi ya kimkakati ndio tunapokuaga. Kibu sio unakuja kumaliza dakika za mwisho.
Ah.
Mechi ya kimkakati. Sio elewa mpaka hapo. Winga Chasambi, winga Elie. Tunaua namba 10. Kwa hiyo Ateba na mwenzake Mukwala. Double striker zote zinaanza. Alafu hapa chini hapa Kagoma na mwenzake Mavambo.
Ngoma.
Bench. Ni mechi ya kimkakati kabisa, yaani hiyo tunaenda kimkakati.
Mnaenda kama Singida.
Wanafungwa.
Ya tunaenda kimkakati, sisi hatuendi kimazoea. Hiyo mechi haitaki mazoea tena hiyo.
Mtaenda kama Singida walivyocheza na Yanga.
Ya winga ya huko kama kawaida. Shabalala na Kapombe. Kama na golini 4 na 5 mtu na mwenzake.
Mchungaji kifurushi kimeisha.
Simba goli tatu hizi hapa. Simba bingwa huwa.
Ah.
Na mwalimu ishamtumia, sasa mwenyewe ndo ataamua kwamba ataamua kuwachezesha hao au ataweka listi yake. Kwa sababu sisi tuna jicho la ndani.
Lakini hicho ni kikosi chako cha
Mimi kama mimi na jicho la ndani.
Roho Mtakatifu amekunenea.
Nasema hivi, jicho la ndani hao ndo waanze na Simba ndo atapata hizo goli tatu. Na watu hawataamini uwanjani, wata Simba watafurahi, mimi nishawaona wanavyofurahi. Sasa mimi sinaona kabla, watafurahi siku hiyo, watafurahi mpaka watapitiliza. Maana Yanga tuna muda mrefu hatujafunga. Kwa hiyo ni mechi ya 4 Yanga anakufunga. Kwa hiyo sasa hii ya 5 hii ndio sasa Yanga hawezi kutufunga tena. Mimi nasema hivi, Yanga safari hii kwa uwezo niliopewa mimi, Yanga hana nafasi ya kuifunga Simba tena. Hii Yanga pale ndo kaishia mwisho ile mara ya 4. Ya 5 haitawezekana tena Yanga kutufunga. Maana akitufunga na nasema sasa mfano kwa sababu itokee hii.
Ehe, ikitokea sasa mmefungwa sasa mchungaji wewe utafanya nini?
Ikitokea labda mfano. Sasa hiyo sio nisemeje? Niseme inatokea kwa sababu haiwezi kutokea. Nasema labda mfano, example imetokea.
For example, Mmepigwa tena.
Tutakaa wapi? Tutasema nini tena?
Unaiona fedhea mbele yako.
Ni fedheha ambayo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Sisi toka miaka hiyo sisi kufungana, Yanga anafunga. Ubingwa hakuna time. Hakuna haja kufunga Yanga na ubingwa usichukue. Yaani ubingwa, yaani kumfunga Yanga ndo raha. Sasa Yanga sasa hivi atafikia kwa atakuongea naye atakuwa hatuna sisi. Kama atatufunga mara ya 5, kwa vile hali itakuwa. Sisi tutaongea nini tena? Kwa hiyo ndio maana nimeingia in deep mpaka sasa hivi nimefunga. Na kunywa maji.
Ah?
Yes. Special kwa ajili ya Simba kupata ushindi kesho kutwa. Kwa hiyo si kazi nyepesi. Kwa hiyo nimejitoa kwa ajili ya Simba, nimejitoa kwa ajili ya Simba apate ushindi, maana mimi kupata ushindi sio nizungumze hiyo ranka itakuwa vipi.
Ah?
Maana itakuwa maazimio yangu yote yametimia. Zile azimio la kwanza nilihakikisha Yanga aende robo finali. Na nilisema au mmesahau?
Nakumbuka mchungaji.
Nilisemeje? Hebu zungumza.
Ah, mchungaji. Risiti zako ziko mbali mchungaji.
Arudia, sema. Nilisema Yanga robo finali haendi, alienda.
Hakwenda.
Sasa isembusa na kumfunga kesho kutwa na ushindi. Ili ni nyepesi mno.
Lakini ulonzi ni mwingi mchungaji.
Sijui mambo Olonzi, lakini mimi naonaga mbele, mimi naona kabla. Unajua watu ambao naona watu wengine hawakuelewi. Mimi naona na nikisema kitu kinakuwa, mechi hiyo Simba anashinda. Wana Simba sio na wasiwasi, wavae jezi zao, wajazane uwanjani, maana ni siku yao ya sikukuu. Wana Yanga wakiondoka waondoke kama wanaenda kufungwa, yani hiyo ondoka nalo. Usio kaondoka ndio na ushindi, sio utazimia. Nimekujenga kisaikolojia mapema. Kwa hiyo unaondoka tunasema mchungaji sasa tunafungwa. Na kweli ukifungwa hutaumia. Lakini wanadanganyana eti tunashinda. Na washinde safari hawashindi kwa njia yoyote, hawashindi. Narudia tena. Washabiki wa Simba mvae jezi zenu, msiwe na wasiwasi aleko Kigoma niko wapi aje. Mechi hiyo ni sherehe kwetu. Mimi ndio nakuhakikishia. Na baada ya mechi mnasema mchungaji Kagoma.
Ana Kibu anakaa nje.
Hiyo mechi ya kimkakati, mechi ya kimkakati ndio tunapokuaga. Kibu sio unakuja kumaliza dakika za mwisho.
Ah.
Mechi ya kimkakati. Sio elewa mpaka hapo. Winga Chasambi, winga Elie. Tunaua namba 10. Kwa hiyo Ateba na mwenzake Mukwala. Double striker zote zinaanza. Alafu hapa chini hapa Kagoma na mwenzake Mavambo.
Ngoma.
Bench. Ni mechi ya kimkakati kabisa, yaani hiyo tunaenda kimkakati.
Mnaenda kama Singida.
Wanafungwa.
Ya tunaenda kimkakati, sisi hatuendi kimazoea. Hiyo mechi haitaki mazoea tena hiyo.
Mtaenda kama Singida walivyocheza na Yanga.
Ya winga ya huko kama kawaida. Shabalala na Kapombe. Kama na golini 4 na 5 mtu na mwenzake.
Mchungaji kifurushi kimeisha.
Simba goli tatu hizi hapa. Simba bingwa huwa.
Ah.
Na mwalimu ishamtumia, sasa mwenyewe ndo ataamua kwamba ataamua kuwachezesha hao Hao wataweka riski yake, kwa sababu sisi tuna jicho la ndani.
Lakini hicho ni kikosi chako cha
Mimi kama mimi na jicho la ndani.
Roho Mtakatifu amekunenea.
Nasema hivi, jicho la ndani hao ndo waanze na Simba ndo watapata hizo goli tatu. Na watu hawataamini uwanjani. Wata Simba watafurahi, mimi nishawaona wanavyofurahi. Sasa mimi sinaona kabla. Watafurahi, watafurahi siku hiyo. Watafurahi, watafurahi mpaka watapitiliza. Maana Yanga tuna muda mrefu hatujawafunga.
Mm.
Kwa hiyo ni mechi ya 4 Yanga anatufunga. Kwa hiyo sasa hii ya 5 hii ndio Yanga hawezi kutufunga tena. Mimi nasema hivi, Yanga safari hii kwa uwezo niliopewa mimi, Yanga hana nafasi ya kuifunga Simba tena. Ili Yanga pale ndo kaishia mwisho ile mara ya 4.
Mm.
Ya 5 haitawezekana tena Yanga kutufunga. Maana akitufunga, na nasemea sasa mfano kwa sababu haitokei.
Ehe, ikitokea sasa mmefungwa sasa mchungaji wewe utafanya nini?
Ikitokea labda mfano, sasa hiyo sio nisemeje? Niseme inatokea kwa sababu haiwezi kutokea. Nasema labda mfano, example imetokea.
Mm. For example, Mmepigwa tena.
Tutakaa wapi? Tutasema nini tena?
Unaiona fedhea mbele yako.
Ni fedheha ambayo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Sisi toka miaka hiyo sisi kufungana, Yanga anafunga. Ubingwa hakuna tena. Hakuna haja kufunga Yanga na ubingwa usichukue. Yaani ubingwa, yaani kumfunga Yanga ndo raha. Sasa Yanga sasa hivi atafikia kwa atakuongea naye atakuwa hatuna sisi. Kama atatufunga mara ya 5, kwa vile hali itakuwa. Sisi tutaongea nini tena? Kwa hiyo ndio maana nimeingia in deep mpaka sasa hivi nimefunga. Na kunywa maji.
Ah?
Yes. Special kwa ajili ya Simba kupata ushindi kesho kutwa. Kwa hiyo si kazi nyepesi. Kwa hiyo nimejitoa kwa ajili ya Simba, nimejitoa kwa ajili ya Simba kupata ushindi, maana mimi kupata ushindi sio nizungumze hiyo ranta itakuwa vipi?
Ah?
Maana itakuwa maazimio yangu yote yametimia. Zile azimio la kwanza nilihakikisha Yanga yaende robo finali. Na nilisema au mmesahau?
Nakumbuka mchungaji.
Nilisemeje? Hebu zungumza.
Ah, mchungaji. Risiti zako ziko mbali mchungaji.
Arudia, sema. Nilisema Yanga robo finali haendi, alienda.
Akwenda.
Sasa isembusa na kumfunga kesho kutwa na ushindi. Ili ni nyepesi mno.
Lakini ulonzi ni mwingi mchungaji.
Ah, sijui mambo Olonzi, lakini mimi naonaga mbele, mimi naona kabla. Unajua watu ambao naona watu wengine hawakuelewi.
Mm.
Mimi naona na nikisema kitu kinakuwa, mechi hiyo Simba anashinda. Wana Simba sio na wasiwasi, wavae jezi zao, wajazane uwanjani, maana ni siku yao ya sikukuu. Wana Yanga wakiondoka waondoke kama wanaenda kufungwa, yani hiyo ondoka nalo. Usio kaondoka ndio na ushindi, sio utazimia.
Mm.
Nimekujenga kisaikolojia mapema. Kwa hiyo unaondoka tunasema mchungaji alisema tunafungwa. Na kweli ukifungwa hutaumia. Lakini wanadanganyana eti tunashinda. Na washinde safari hawashindi kwa njia yoyote, hawashindi. Narudia tena. Washabiki wa Simba mvae jezi zenu, msiwe na wasiwasi aleko Kigoma aleko wapi aje. Mechi hiyo ni sherehe kwetu. Mimi ndio nakuhakikishia. Na baada ya mechi mtasema mchungaji.